Naam, na baadhi ya wafanyabiashara mjini wamenyeshewa ama wameonyesha hofu kuhusu maandamano yanayokisiwa kufanyika hapo kesho. Maandamano ya awali yamekuwa kikwazo kwa biashara nyingi mijini na haswa yanapoingiliwa na wahuni wanaopora mali. Je, wafanyabiashara wamejipanga vipi kukabiliana na hili hapo kesho? Victor Ngaroi amezuru mji wa Nairobi na kutangamana nao.
Bila shaka tuko hapa mjini Nairobi ili kupata baadhi ya kauli kutoka kwa wafanyabiashara mjini, watueleze iwapo wataweza kufungua biashara zao hapo kesho kufuatia wito ambao umeonekana sana sana kwenye mitandao ya kijamii wa kumbukumbu wa wale waandamanaji waliofariki wakati wa kupinga mswada wa mwaka wa 2024. Tuzipate baadhi ya kauli hizo.
Mi kama mwana bodaboda nategemea biashara za wananchi wenzangu, na kesho kwa sababu biashara nyingi hazitafunguliwa, ina maana kwamba mapato yangu itarudi chini na itakuwa kibiashara nimerudi chini.
Kama maandamano ilikuwa last week, tuliona kulikuwa na gunzi walikuwa wameletwa na inasemekana ni serikali wanaleta hiyo. So hiyo kitu tunaogopa kama wanabiashara. Wale watu wengi tunaongea na wao kesho hawatafungua biashara sababu tunaogopa hiyo.
We are willing to open, but if the demonstrators turn to chaotic, we have to close. Saa ingine wanakuwa wanarusharusha mawe, wanaingia kwa duka za wenyewe na wachukua mali.
Naam, hizo ndizo baadhi za kauli kutoka kwa wafanyabiashara hapa mjini. Kwa sasa hatuna lingine ila kusubiri hapo kesho kuyaona yatakayojiri. Victor Ngaruiya, NTV, Nairobi.